Hapa vyombo vyetu vya habari, Radio Baraka, pamoja na wapendwa wote tujumuika pamoja katika semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Nitoe shukrani mbele za Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya kazi mlioifanya kuanzia huko chini mpaka hapa tulipo sasa. Idara ya Udiakonia Mahenge, asante sana kwa kuratibu mambo yote haya na kwamba kuna matokeo kama haya. Mungu akubariki sana. Lakini hatutaacha kushukuru Mission 21 kwa kutuwezesha katika mengi ambayo mnayafanya. Imekuwa ni shirika la pekee sana kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu. Tunaendelea kutoa shukrani na kuomba baraka za Mungu katika vyanzo vyenu vya mapato ili huduma hii iendelee kuwafikia wengi na kuwakomboa katika maeneo mbalimbali. Tunashukuru sana, asante sana kwa niaba ya halmashauri kuu nikushukuru sana Adrian. Mungu aendelee kukutia afya njema unapoendelea kutumika kwa maeneo mbalimbali ndani ya jimbo letu na nje ya jimbo letu pia. Muda wetu umeenda, ninaomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako. Sisi ni watu wako wote jinsi tulivyo, madaraja yote, rangi zote, unatumiliki. Umetupatia nafasi ya kuishi katika sayari hii ambayo kuna changamoto nyingi sana. Asante kwa uwepo wako katikati ya maisha yetu, unavyojifunua kwa namna ya pekee katika madaraja yote, katika mifumo mingi, kusaidiana kuweza kukomboana katika changamoto nyingi tukabili kama watumishi wako na watoto wako. Tunakualika kwa muda huu na majira haya tunapoanza semina hii kufungua, uwepo wako pamoja na sisi, tupatie nafasi ya kuelewa na kupokea tutakaofundishwa kwa maslahi pana ya maisha yetu, jamii zetu na taifa kwa ujumla. Katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako tukiomba na kushukuru, amen. Watu wa Mungu, nitasoma neno yaliyopo katika kiongozi kalenda ya kanisa la Moravian Tanzania kutoka Agano la Kale. Leo tarehe 8 mwezi wa 7 tuna Danieli sura ya 2 mstari wa 22, na kutoka Agano Jipya tuna Yohana 17:25. Neno kutoka Agano la Kale Danieli linasema, yeye hufunua macho ya fumbo na siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Kutoka Yohana 17:25 linasema, Yesu aliomba, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nilikuja, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Haya ni maneno yanayosomwa na Wamoraviani wote duniani. Eneo la kwanza inaeleza habari ya kufumbuliwa mambo ya siri, kufunuliwa kwa mambo ya sirini yakawa wazi. Lakini neno la pili inaeleza habari ya watu kumjua Kristo aliyetumwa na Mungu. Kwa sababu ya mazingira tulionayo, naomba nisome neno ambalo lipo katika kitabu cha Nabii Isaya sura 61 mstari wa kwanza. Nabii Isaya 61 mstari wa kwanza. Mahali hapa neno la Mungu nasema, Roho wa Bwana Mungu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta na wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Maneno haya yanaeleza mpango mzima wa Mungu kwa watu wake. Sehemu hii inaeleza habari ambayo inahusu hasa Waisraeli walipokuwa Pelekwa utumwani Babeli. Kuna kipindi ambacho walikaa kama wafungwa, hawakuwa na uhuru wa kuweza kufanya mambo mengi ambayo walipaswa kuyafanya kama wanadamu walio huru. Wakafungwa na mifumo katika maeneo ambayo walikuwa wakiishi. Mamlaka husika hazikuwapa nafasi wala uhuru wa kutekeleza majukumu yao kama watu walioitwa au taifa teule, wakafungwa. Lakini Mungu anazungumza na nabii Isaya akitaka kuwathibitishia habari ya ukombozi wao. Anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, lakini pia kuwatangazia mateka mwaka wa Bwana uliokubalika, lakini waliofungwa kupata kufunguliwa kwao. Maneno haya na msingi sana kwetu sisi. Hatuko utumwani Babeli, ni taifa huru, lakini pia tumepata nafasi ya kumjua Mungu. Katika mazingira haya haya kuna kufungwa kwa namna moja au nyingine, katika mazingira tunayoishi au katika maeneo tunayotumika. Unaweza kufungwa tu, uko huru, lakini kuna vifungo ambavyo unaweza usivitambue. Semina hii inatukusanya pamoja kuweza kutupatia maarifa ya kufunguliwa kwetu katika maeneo ambayo tumefungwa, kupata hekima ya kutoka katika changamoto zinazotukabili. Yesu aliyathibitisha maneno katika Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Pia aliyasema maneno nabii Isaya akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Bado ni mkazo wa Mungu kwa watu ambao katika changamoto nyingi. Tumekusanyika hapa kama watumishi wa Mungu, tumepewa jukumu la kuwahudumia watu, lakini pia tumekusanyika kama watumishi wa Mungu, tumebeba jukumu la kupeleka nuru kwa watu ambao hawajapata kuona wapate kuona. Inaweza ikawa si kuona kwa physical, lakini pia kuona kwa rohoni. Inaweza ikawa si kuona kwa namna tunaoweza kuwaza, wengine wana ulemavu wa kutoona, lakini kuna kumwezesha kuona kwa maana kufunguliwa fahamu zake, akaweza kufanya vitu ambavyo anayeona anaweza kufanya. Ni mpango wa Mungu huo kwetu sote ambao tumepewa nafasi hiyo ya kuwasaidia hao wenye changamoto hizo. Naomba Roho wa Bwana awe juu yako kama alivyoomba Nabii Isaya na alivyopewa. Nabii Isaya alipoona watu wako utumwani alimwomba Mungu na Mungu akashusha nguvu ndani yake. Tumepewa nafasi ya kuwahudumia watu, Roho wa Mungu ashuke ndani yetu ili tuwasaidie hao wenzetu ambao wana changamoto nyingi katika jamii, wapate kuona, wapate kufunguliwa, wapate ufahamu mpya wa kukabiliana na changamoto nyingi katika maisha na jamii tunazoishi. Nimeona maeneo mengi watu wenye changamoto za ulemavu wamefungiwa vitu fulani ambavyo ni haki yao kuvipata. Wengine wanawafungia ndani, ana uwezo wa kufanya kitu lakini anafungiwa ndani kwa sababu tu ana ulemavu. Hii si haki. Tunaopata hii elimu na ya maarifa, tuwasaidie hao wanaowalea wapate mwanga huu wa kwamba hiyo jamii ina haki. Roho wa Mungu yupo juu yao. Kuna kitu anaweza kafanya cha ziada sana tukiwapatia nafasi ya kutoka wakashiriki shughuli za jamii, wakapata maarifa, wanaweza kufanya vitu vya pekee sana. Nimeshuhudia tupo katika semina kule Mbarali, vitu ambavyo vimetengenezwa na watu wenye ulemavu, huwezi kuamini kwamba ndio ni mlemavu alitengeneza vitu, lakini kwa sababu walipewa nafasi, Roho wa Mungu aliingia kwa watu katika idara hii, wakatoa maarifa, Wamefanya vitu vya pekee sana ambavyo vinauzwa, watu wanavinunua kwa hara ambao huwezi kuamini. Naomba Mungu atusaidie. Mwaka uliokubaliwa wa Bwana kwa watu kama hawa ni kipindi hiki ambacho sasa tunapata ufahamu, ni nafasi yao kwa kukombolewa kwao. Ni mwaka uliokubaliwa kwetu kupata maarifa haya na pia kuwasaidia hawa wenzetu ambao wana changamoto hizo, ili wafurahie maisha kama tunaofurahia tulio katika hali ya kawaida. Wajisikie kwamba wao pia ni sehemu ya mfano wa Mungu, wajisikie kwamba hawana laana yoyote, lakini baraka kwa Mungu katika mazingira walionayo, kwa sababu wanaweza kufanya kitu hata katika hali wanayo ya ulemavu. Nimehudumiwa daktari mmoja mlemavu, lakini mwenye uwezo mkubwa sana. Unawaza kama angefichwa ingekuwaje? Na amesaidia watu wengi sana. Ni nafasi zetu kama taasisi za kidini, lakini pia taasisi za kiserikali kuweza kusaidia jamii hii ya watu wenye mahitaji maalum au wenye changamoto za ulemavu, ili wajisikie kwamba wapo katika sayari ambayo ina usawa kwa watu wote. Washiriki hizo baraka za Mungu, waweze kuonesha vipawa vyao kupitia kufunguliwa kwao kitaaluma. Bwana Mungu atuwezeshe. Tusizani tumekusanyika hapa kwa ajili ya kunywa chai na kula na kufahamiana, la hasha. Tumekusanyika hapa ili tuweze kupata maarifa haya na kuimarishana, lakini pia kuwasaidia hawa wenzetu. Na ninyi ambao mpo hapa wenye shida ulemavu, tunaombeni sana, shikeni mtakayofundishwa na kuelekezwa, ili muendelee kuonesha jamii kwamba mnaweza, mnaweza, na ndiyo mnaweza. Mungu ameweka upekee sana kwenu. Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amewapatia, kinahitaji tu kurutubishwa, na hii ni nafasi ya kurutubishwa kwa vipawa vyenu, mfunguliwe katika vifungo ambavyo vinakosesha amani katikati ya jamii. Na Mungu anaweza. Badala ya kusaidiwa, mwaweza pia kuwasaidia watu kabisa. Mwaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika familia zenu, kwenye ndoa zenu, kwa ndugu zenu na kwa taifa, hata kanisa kwa ujumla, kwa sababu Mungu anaachilia maarifa kwa kila aliyemleta duniani. Bwana Mungu atubariki sana katika semina hii na katika mafundisho ambayo tutapokea kutoka kwa wakufunzi mbalimbali. Tuwe na utulivu wa kupokea na kuelewa vizuri, na mara ambapo kuna shida uliza, uliza uweze kuelekezwa vizuri, kwa sababu tunategemea kwamba mnaenda kuzaa matunda huku kunakokwenda. Tunataka kupeleka nuru mahali palipo na giza, watu waone, watambue ukuu wa Mungu hata kupitia kwa watu wenye ulemavu, kwamba ndiyo wanaweza. Baada ya maneno haya, nirudie tena kuwashukuru nyote. Bwana Mungu awabariki, awape utulivu muwapo hapa mahali, kila mmoja atakachokipokea akakitendee kazi kwa matokeo mazuri. Naomba tusimame. Kila saa hawezi mwingine kunifaa. Na baada ya hilo ombi, nitaomba makamu mwenyekiti Mchungaji Mwahare ndo utaomba na kisha tutafungua rasmi. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Mungu muumba wa mbingu na nchi, uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe Mungu uliyetuumba na kutuleta. Shukuru kwa ajili ya ujumbe neno lako ambalo limekuja kwa mtumishi wako na hata kutukumbusha juu ya maisha haya. Umetuumba tofauti tofauti katika miili yetu, wewe jua.
Tunakuomba Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na hasa kupitia wakufunzi na wote ambao wenzetu wanao ulemavu katika miili yao, ili kama neno lilivyo wapate kupita kwetu, wapate kufunguliwa kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu kwa njia mbalimbali. Asante Mtakatifu kwa sadaka za watu wako ambao wanazitoa kwa ajili ya kuhudumia hao ndugu zetu, wabariki upate kuwainua. Na sasa katika mabadiliko mwenyewe kuonekana kuhudumia kama Mungu Baba na mchungaji wao. Tunapoanza ibada, tunapoanza semina hii, tutakapomaliza, uwepo wako upate kuwa pamoja nasi. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Muumba wokovu wetu. Amen.
Amen. Nami nifungue rasmi semina hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.